Chako chochote kwenye selo, una sabuni, una mswaki, una nini, kachukue, weka kwenye mfuko, kaa nacho hapo. Nilivyosikia vile nikajua escort tayari imeshapatikana. Maana Ukonga ilikuwa haifikii hata mwezi bila kusafirisha wafungwa wakafanya kazi mikoani. Hivyo tokea vile nilishukuru sana. Shukuru sana kutokana kuna jambo langu nilikuwa nimelipanga moyoni la kukimbia gerezani. Tukapandishwa gari ile basi ya magereza. Sasa nikajiuliza, sasa safari tunaenda wapi? Maana mkiwa mnasafiri hivi, masafirisho askari magereza hawaambii mnaenda wapi. Nikasema hii safari itakuwa inaenda wapi? Lakini ile nilivyoona tunapita Mbagala, Mbagala tumepita mpaka Ikwiriri, nikasema hapa kati ya Kilwa uko ni kati ya Kilwa, Lindi au Mtwara, hapa sehemu moja hapo hapa itakuwa tunaenda hapo. Nikashukuru sana. Tumetoka hapa Kilwa tumepita Lindi. Ni tunapita tu gereza la Lindi, maana gereza la Lindi liko barabarani hivi. Hii barabara kuu pembeni hapa kuna kiwanda cha kubangua korosho, nyuma yake ndio kuna gereza. Nilivyoona tunapita gereza la Lindi lile, gari inanyosha. Nikasema itakuwa Mtwara hii. Tumefika Mtwara majira kama ya saa 5:05 hivi usiku. Maana huku tulichelewa kutoka. Nilishukuru kwa sababu japo huwezi kushukuru maisha ya gereza, lakini nilishukuru kwa sababu kutokana kuna jambo langu nimeshalipanga la kuweza kutaka nikimbie gerezani. Tumefika pale tukashushwa, ikafunguliwa mlango wa magereza, tunahesabiwa idadi tulitoka Ukonga ni ile ile au kuna wafungwa wamekimbia ile wajue. Tumeingia ndani ya gereza, tulivyoingia ndani ya gereza tukapelekwa kwenye kasero, maana huwezi ukasajiliwa kwa usiku ule. Fika sero tukalala, siku ya pili yake asubuhi tukaitwa pale, tukaenda kusajiliwa kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza baada ya kuniona alisema, huyu mfungwa kichaa mbona mmenirudishia? Anawauliza wale askari waturudisha.
Wale wengine wale.
Wale askari wa Ukonga. Huyu mfungwa kichaa mbona mmeniletea huyu? Huyu simtaki huyu. Wale askari wanacheka, tuambia hapana kamanda. Mbona mzima tu huyo? Anasema nyinyi hamjakaa naye sana ndio maana mnasema mzima. Huyu mfungwa kichaa huyu. Yaani huyu ana akili timamu lakini jinsi anavyotaka kuishi gerezani hapa, huyu mfungwa kichaa, yaani hataki kazi, ajifanya ukamba kufanya kutumikia adhabu yake aliyopangiwa na mahakama, ajifanya yeye hataki kufanya kazi za bure. Huyu mfungwa kichaa sana huyu. Sema safari hii huyu mimi nitampiga lungu la kichwa huyu hapa, nimpasue mimi mwenyewe. Kama kufa najua akinifia huyu mimi nitakubali tu nije kutumikia kifungo chake, lakini mimi huyu nitamuua mimi huyu. Akanaongea kama masiala masiala vile. Tuandikishwe pale, tukatoka kwenye ofisi yake kwa gereza, tukaenda katika sehemu ya kupumzika mesi. Tumekaa nikaangalia mpira pale, kulikuwa na mpira unaonyeshwa kwenye TV marudio. Angalia mpira. Nafikia muda kuingia bweni, nimeingia bweni. Sasa wakati ule yule rafiki yangu alikuwa ananifojia vyeti, yeye alikuwa yupo zahanati ya nje, maana kuna zahanati ya ndani ya tibia wafungwa mahabusu na kuna zahanati tena nje ya magereza, lakini inatibia raia pamoja na wafungwa wakizidiwa wanatolewa nje.
Mm.
Ile ni zahanati kubwa ya nje na wanatibiwa raia wa katika eneo lile waliozunguka magereza.
Mm.
Wakati na tunaingia kufungiwa selo hivi, yeye akaniona. Vipi Yasini mdogo wangu, umerudi? Nikamwambia nimerudi kaka. Vipi kwema? Kwema, vipi? Vipi lakini? Nikamwambia sasa kutokana na muda umeisha hapa, tutaongea kesho. Lakini rufaa nimeambiwa nitumikie mwenyewe kifungo changu, rufaa imetupwa, jaji kaitupa ile rufaa yangu. Akasema pole sana, pole sana. Hebu tumwambie yule mzee yule ajaribu kukuandikia tena vizuri, kama kuna sehemu alikosea basi akuandikie tena nyingine. Kaka sawa. Basi wakati tumeenda kufungiwa selo, na ilikuwa bahati nzuri tulifungiwa selo moja. Yaani ukishakuwa fungwa mpya siku ya kwanza wote kama mfika usiku mnalala katika bweni moja. Siku ya pili yake pale mnagawanishwa pale.
Mm.
Kila aina nini, kila bweni moja aende wafungwa wawili au wafungwa mmoja. Sasa ile mimi niliambiwa ni ile selo namba 2 ndio iliko alikuwa analala yeye.
Kaenda pale, nikamwambia bora nilivyoingia kwako wewe huko utapiga story vizuri. Nikaingia pale, kuingia ndani, ndio nikamhadisia sasa, nikamwambia jaji kasema ile rufaa yangu ile kifungo nitumikie kile kile, na kama sijaridhika na matokeo ya jaji mmoja basi nikate rufaa majaji watatu. Na mimi nilikuwa sina jinsi tena ya kuweza chochote, maanake kule katika rufaa uruhusiwi hata kuongea, zinasomwa tu zile sababu zile zilizokatwa kwenye makaratasi. Mimi siongei zaidi ya kile, maana kile inakuwa ndo kama ndio mwakilishi wangu. Akasema sawa, tutajaribu kumwambia yule mzee maana bado hajaachiwa. Akasema sawa. Tumelala, tuvulala pale. Sasa wakati mimi nimelala usiku, nikaa bado plani zangu ni zile zile tu za kutaka tena kujiua zile. Nikasema sasa hapa kama kujiua nimeshashindikana, nikimbie. Na vipi sasa nikikimbia? Nikikimbia mimi nitakwenda kujificha wapi? Maanake hata pale kijijini kwetu sisi pale kijijini sisi Kilwa, pale Kiwawa tupo tu karibu na gereza. Sasa na askari magereza wenyewe walikuwa wana kitisho kimoja, wenyewe wanakwambia mfungwa akikimbia gereza labda ame nchi au ipite miaka 1000 ndio tusimkamate, hapo ndio hatumtafute ikipita miaka 1000. Sasa zile kauli zile zikawa ukizisikia hivi zinakuupa yani uoga. Miaka 1000, miaka 1000 mimi nitakuwepo wapi sasa? Au nihame Tanzania mimi nitaenda wapi? Lakini nikasema hizi ni kauli zao tu. Nitajaribu kukimbia sehemu ya mkoa wote ule nikaishi, japo sina ndugu, lakini maisha ni sehemu yote. Kama nimeweza kuishi gerezani mpaka sasa hivi hapa nishapita miaka 5 nipo gerezani na hakuna ndugu yangu wowote huko, ni sehemu ya mateso tu. Je, nikiwa niko huru mkoa wote ule nitaenda kuishi tu, lakini mimi nataka nijaribu kukimbia. Namuomba tu Mungu nijaribu kukimbia kutokana na majaribio ya kujiua ameshafeli, basi niweze kupanda ili jaribu lile lingine ili la kuweza kukimbia. Ilipofika asubuhi, katoka hapo tukafika katika sehemu ya kupangiwa kwa ajili ya kwenda kufanya usafi wa magereza. Mimi nikarudi vile vile tu kama naumwa. Yaani vile vile naumwa tu, nikamwambia mimi naumwa, siwezi kufanya kazi na magereza, naumwa. Nikasema hawa hapa nikijifanya eti nimepona bado nitatumikia hizi kazi za bure, na mimi sitaki kutumikia hizi kazi za magereza za bure. Kwa pale wewe, mimi naumwa. Cheti cha homa kiko wapi? Cheti sijaandikiwa, mimi nimekuja juzi kutoka Ukonga, ndio nimerudishwa, lakini naumwa. Basi pale kaja askari pale ananivuta mkono, nikampushi hivi ili asinishike. Mpushi hivi yule askari ikawa imemuuzi, akapiga filimbi. Kupiga filimbi wakakimbilia askari kama watatu hivi pale. Kuna mwingine kanishika mguu, mwingine kanishika mkono, mguu, mwingine kanishika mkono, wananinyakua juu juu hivi. Wakanitoa mpaka nje. Kunitoa nje pale nikasema hawa hapa nikijifanya hapa niende nao kiakili timamu hawa, mimi nitafanya kazi za magereza. Na nikisema hao niwakubalie kila wanachosema wao, basi nitateseka sana. Nitarudi huko sina hata nguvu. Hiyo 2000 na makini kwa taka nitokee 2030 na ngapi? 2036 nitatoka sina nguvu yoyote mimi hapa. Cha msingi hapa niwaletee tu uchizi. Waliponiweka chini pale nikasimama, nikachukua kirungu, yani nikampokonya kirungu askari, pembeni kulikuwa zimekaa ndoo za maji. Nikavunja ile ndoo ya maji ile. Nikachukua ndoo nikairusha juu, nikarusha kirungu juu tena. Askari anakuja pale ananipiga, nikamkamata askari mmoja, nikapigana naye chini kwenye udongo pale. Nimebingizana naye chini pale. Huku anakuja askari wengine wananipiga viboko mgongoni, mimi kama nipaka mafuta tu, lakini mimi lengo langu yule yule askari kwanza yule nimshikishie adabu kwanza yule, ili waweze basi waniogope wasinitoetoe nje kuweza kufanya kazi za magereza bure. Lakini askari magereza wewe ukijifanya akili zako zimeingia ndimu, basi wao ndo wanazizidisha kuzitia ndimu. Yaani jinsi unavyotaka kuishi nao na wao watataka waishi hivyo hivyo na wewe. Sasa wakati zinaendelea zile fujo zile, Msaidizi wa mkuu wa gereza alikuwa anachungulia dirishani hivi kwa nje, anachungulia chungulia pale, akamtuma askari mmoja hivi anaitwa Amadi, ni wapokezi. Akamwambia, wewe Amadi, Amadi, hebu kamrudishe yule Yasini yule. Kamrudishe wasije wakamuua bure, kamrudishe. Kaja pale Amadi yule kanishika mkono ananiingiza ndani. Ndani. Wakati huo ni fomu mwenyewe ya magereza imechanika chanika, yani imebaki vitambaa tu, imebaki katika mikono humu, lakini mote umechanika chanika, imebaki na suruali. Shati yote imechanika chanika. Fika zangu pale, Amadi sasa ananiuliza make niko mapokezi. Ananiambia, hivi Yasini mdogo wangu, hivi unahitaji kutoka nje kweli? Nikamuuliza, nje kivipi? Nje kufanya kazi za magereza au nje uraiani? Kufanya kazi za magereza. Kaambia kufanya kazi zenu magereza, mimi kwa sasa hivi sizitaki. Sizitaki kazi za bure, mimi sizitaki sasa hivi. Kwa sababu gani? Nikaambia mimi nimeonewa, nafanya rufaa yangu imekataliwa. Akanambia, wewe kuonewa au kutokuonewa sisi sio kazi yetu, ndio maana kuna rufaa. Kabla rufaa mimi imekataliwa. Kama rufaa japo imekataliwa si moja, bado kuna rufaa majaji watatu. Na sisi askari magereza, sisi ni kama tunawatunza tu nyinyi, kutokana na serikali ndio imepanga hivyo, mahakama imepanga nyinyi mje kutumikia adhabu zenu humu, mkae muda mliopangiwa na mahakama mpaka pale mtapokuja kuachiwa. Sisi hatumkamati mtu kule nje na wala tumfunge mtu. Nikamwambia ni kweli kabisa, askari magereza hakuna anumkamata mwizi wala kumkamata nani. Lakini mimi Yasini sitaki kufanya kazi za askari magereza. Wakati naongea naye hivi, sio kama tunaongea kama yani kama ninavyoongea hapa kusimulia historia baki kidogo kidogo. Naongea pale ni kama sina akili timamu, naongea pale ni kama najibizana na mtoto mwenzangu. Wakati huo yule askari naongea naye ana nyota moja. Lakini yule Amadi ana nyota moja.
Yasini au Amadi. Mm. Mm.
Lakini mimi kana naongea naye pale, yani kama naongea na mtoto mwenzangu tu, kutokana nishakuwa na mawenge sana gerezani. Unajua ukishafungwa kifungo kirefu alafu ukiwa uko na mawenge mawenge hivi, yani hata askari polisi yani hata askari polisi mwenyewe, askari polisi yenyewe akija kule unamwona kama kibaka mwenzako tu, hata uwezo kumuuba chochote.
Yaani ushakata tamaa kiujumla yani.
Sasa nikasema sasa yule akwa ananisi, maana yule askari yeye ni mtu kule kule kusini, ni mama yangu mimi ni Mzarora Kilwa, yeye mtu aliwale.
Mm.
Akanambia mimi nakusii kitu kimoja. Maana mimi hapa nikamwambia mimi hapa mimi ndo napeleka taarifa zako kwa mama yako. Mama yako alipokuja hapa mimi aliomba namba yangu. Mimi ndo nasema mama yako, afya yako mzima au sio mzima, mimi nawasiliana naye. Sasa mimi sitaki nije kumpigia simu bi mkubwa siku moja ati nije kumwambia Yasini umefariki gerezani, hiki kitu mimi sikitaki. Vumilia. Jaribu kwanza usubirie ukatiwe rufaa nyingine, endapo anaweza akatoa majibu sahihi unayotaka wewe, unaweza ukarudi siku moja nje, au unaweza kupata msamaha hata wa rais. Wakati ananiambia vile, kwa mbali sana yananijia, yani yanaingia kichwani, lakini ni muda ule ule pale nikishatoka pale, hata kitu kimoja pale achonishauri yule askari Amadi akiwezi kukaa tena kichwani. Nikitoka pale nimetoka. Japo ilikuwa kila muda alikuwa anatamani sana kwa siku hata mara mbili aniite
Mm. Akupe usia.
yani yule askari wanasema amesomea nini saikolojia, si saikolojia.
Mm. Saikolojia.
Yani ilikuwa kwa kila siku hata mara mbili lazima aniite nikae naye, kwa asubuhi basi mchana. Sasa nikimwona tu na mimi nakwenda kujificha, ilikuwa sitaki. Basi anamtuma kiongozi wote Nyapala anitafute paka nione. Akiniona anambia anakuita Amadi. Sasa akishaniita sasa, yani akishanifikia Nyapala akiniambia unaitwa, na mimi kumwambia staki sasa inakuwa ni kama staki nimvunjie heshima, japo kuna askari wengine nilikuwa na wadharau, lakini kwa yule Amadi yule jinsi ilivyo tunaishi naye pale gerezani pale, basi nilikuwa mtu mmoja katika tulikuwa na wasamini, yeye ni mmoja hapo kwa askari wa gereza lile kipindi kile nipo Mtwara.
Alikuwa peace yani.
Alikuwa pisi, hana ubaya na mtu. Ukiona Amadi kashika fimbo au kirungu kumchapa mfungwa, Basi mlikuwa mnapigana, mle wafungwa mle gerezani, akawa.